Naitwa John Paul Shibuda, maarufu Magalle John Paul Shibuda. Mimi napenda kusema ya kwamba Tume ya Uchaguzi wamechukua hatua moja nzuri sana ya kujenga makutano ya fikra kati ya Tume ya Uchaguzi na mawazo ya wadau wa vyama vya siasa, kwa sababu sisi wadau wa vyama vya siasa ndio wale ambao tunanyosha vidole tunapokuwa na ombwe la sintofahamu kuhusu Tume ya Uchaguzi dira yao ni nini. Kwa hiyo leo, kikao cha leo ilikuwa ni ukurasa wa hatua moja endelevu inayohusiana na masuala ya kwamba je, Tume ya Uchaguzi watawashirikisha vipi wadau kujifahamu na kuelewa hatua kwa hatua yale ambayo yametekelezwa na yanaondoa sintofahamu. Mjadala ulikuwa mzuri na unajua viwango vya uchangiaji, kila mtu anachangia kutokana na ufahamu wa uelevu wake. Hoja moja wapo iliyojitokeza ndani ya jengo hili kutoka kwa wadau ni kwamba ugonjwa wa corona. Wengi wamezungumza kwa hofu ya kwamba uchaguzi, masuala ya pesa za Tume ya Uchaguzi kama alivyofanya labda Mwenge, tusimame. Kwa hiyo milioni 33 wale walioandikishwa hapo na Tume ya Uchaguzi iendelee kuboresha kutengeneza daftari la wapiga kura kutokana na wale walioandikishwa katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya pili iahirishwe. Kwa sababu katiba inasema kila mtu ana haki kutoa mawazo yake na heshimu mawazo yake, lakini mtazamo wangu mimi ni wa kumuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuwa kwamba Watanzania tunatishana sana kuhusu swala la ugonjwa wa corona. Ukorona mpaka sasa ukiangalia leo watu waliokufa Tanzania kutokana na maradhi mengine ni wengi zaidi kuliko hata wale waliougua ugonjwa wa corona. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaposema ya kwamba jama, tuache kutishana, tuache mihemko, tuache jazba. Hebu tuwaachie wataalamu waendelee kusimamia swala hili na serikali tuipe mashirikiano itimize majukumu yake ya kudhibiti mazalia ya hili janga linaloitwa corona. Kusema ya kwamba pawe na masuala ya kuahirisha uandikishaji wa awamu ya pili na boresho la awamu ya pili, mimi sikubaliani nayo. Hiyo naona ni kama mitego tu ya mchezo wa mpira wanaoita offside trick za kutoka kwa wanasiasa kwenda kwenye Tume ya Uchaguzi. Huwezi ukasema kwamba kuna nguvu ya hoja yoyote ya kusababisha kwamba wasimame kufanya boresho la awamu ya pili. Kwa nini mimi siungane nayo? Projection, mtazamo ni kwamba awamu ya pili huenda ikazaa wapiga kura wasiopungua milioni 3, na kama mpiga kura atakuwa hakuandikishwa katika hao watu milioni 3, na je, matokeo ya ushindi wa rais yakawa ni ya kura milioni 1, watu milioni 3 ambao hakujiandikisha wanaweza kawa mateka wa kisiasa, wakasema ya kwamba sisi hatukumtaka huyu rais na ndio maana hatukuandikishwa. Kwa hiyo rais huyu ni batili kutangazwa kwamba ni rais wa ridhaa ya umma wa Watanzania. Kwa hiyo tusiingize tume kwenye migogoro ambapo hapo hapo tunasema tunadai tume huru. Kwa hiyo Tume ya Tanzania ya Uchaguzi kuupe uhuru wake wa kikatiba na kisheria, itekeleze boresho la awamu ya pili na itekeleze uandikishwaji wa awamu ya pili kwa wale ambao hawakupata fursa. Ikumbukwe ya kwamba ni juzi tu imemaliza kuandaa boresho la awamu ya kwanza. Mimi naunga mkono, japo kwamba limechelewa, lakini ni kusanyo la miaka 3 ya wale watu wenye umri zaidi ya miaka 18 wamekusanywa na uandikishaji wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya pili ambayo inafanyika katika mwaka wa uchaguzi watakuwa ni wachache ambao wamefikia miaka 18 wenye kustahili haki ya kuandikishwa. Kwa hiyo napongeza sana Tume ya Uchaguzi kwa mchakato waliotengeneza. Uchakatwaji wa hoja zinazotoka kwa wadau wa vyama vya siasa vinapaswa vile vile viwe na sifa ya kuitwa ni viwango bora kwa ustawi na maendeleo ya utawala bora wa siasa na demokrasia. Tusitake tu kuwa watu wa sifa ya kuitwa dufu. Dufu ni mtu ambaye hana sifa, anakosa sifa za kuthaminika kuwa na viwango bora, sifa za kutengeneza nguvu za hoja kwa ustawi na maendeleo ya jamii au uchumi au taifa. Huyo anaitwa dufu. Kwa hiyo wanasiasa tuepuke kuja kubambikizwa sifa ya kuitwa dufu, mtu ambaye hana sifa za kutengeneza viwango bora vya nguvu za hoja kwa ustawi na maendeleo ya jamii.
Uchaguzi maana yake ni ushindanishaji maono ya kuzaa viwango bora kwa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa letu. Mimi nadhani wanasiasa tukubaliane ya kwamba tuendelee kushirikiana na tume ya uchaguzi, lakini ili uchaguzi uwe na sifa makini, sifa jumuishi, sifa shirikishi, vyama vya siasa pana haja tukutane na wadau wengine, tukutane na TAMISEMI, kwa sababu yapo ambayo tumejifunza kutokana na kasoro za uchaguzi wa TAMISEMI. Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba hatuwezi kumaliza matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Na vile vile Baba wa Taifa alishawahi kutupa nasaha, mficha maradhi hufichuliwa na kifo. Na Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahi kuasa, alitoa ushauri kwamba Watanzania sio wajinga. Kwa hiyo tuache kuitegea tume ya uchaguzi ikaonekana ya kwamba tunaitegeshea ifanye kasoro badala ya kuisaidia isiwe na hitilafu. Kwa hiyo panahitajika vikao vya wadau wote watakaoshiriki katika usimamizi wa uendeshaji uchaguzi wa 2020. Jeshi la polisi wakutane na wadau wa vyama vya siasa, wadau wa vyama vya siasa tuzungumze yetu ambayo yako katika nafsi zetu, ambayo yanakarahisha uhuru wa vyama vya siasa. Haki za kuonekana mazingira ya kisiasa yatakuwa ya uwazi na ukweli. Vile vile tukutane na PCCB na wenyewe wazungumzie ya kwao na sie tuwape ya kwao. Vile vile tuzungumze na TAMISEMI kwa sababu TAMISEMI ndio watakaosimamia uchaguzi. Mheshimiwa Rais kasema anategemea mazingira ya uchaguzi yatakuwa ya amani, utulivu, uwazi na ukweli. Hili ni ujio mpya, hili ni pambazuko jipya la mtazamo wa Mheshimiwa Rais kwamba anataka haki itendeke. Kwa hiyo sitarajii maofisa wa TAMISEMI wataendelea kuwa na hofu bandia ya kwamba ukimtangaza mtu wa vyama vya upinzani ameshinda, wewe ni mtu unayestahili kufukuzwa kazi. Uongo. Rais Magufuli vile vile tusisahau ya kwamba ni mwenyekiti wa CCM, naye ana vita, ana haki ya kutengeneza propaganda za vita vya kisiasa vya kudumaza washindani wake. Kwa hiyo Rais Magufuli alipokuwa akizungumza kwamba nataka wapinzani mwaka 2020 wafe, alikuwa naye yuko kwenye vita ya kisaikolojia ya kisiasa akizungumza kama mwenyekiti wa vyama vya siasa. Juzi alipokuwa anazungumza na kimataifa na mabalozi na akihutubia taifa, amesema ya kwamba anataka mazingira ya uchaguzi yawe ya nini? Ya amani, utulivu, uwazi na ukweli na haki. Kwa dhamira hiyo, maana yake ya kwamba yaliyopita kesha yafuta, ya kwamba watu wawe na hofu kwamba oh, mwenyekiti wa taifa ndio sisi, ndio rais akisema jambo. Hapana. Kwa hiyo sasa TAMISEMI sitegemei watatangaza matokeo ya chongo badala ya matokeo ya kengeza, kwamba unaliona lile laja, lakini una makengezo unasema mbili ni mbili. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila la heri tume ya uchaguzi, na sisi wadau wa siasa tuendelee kushikamana, tuhakikishe ya kwamba tunapozungumza tuwe mawazo yetu yana uchakataji wa nguvu za hoja, na tuwe ni tuna watu tunaitwa kwamba ni osho la kutoa mawazo ambayo yana viwango bora vya kuthaminika kwamba tupo tayari kushika dola badala ya CCM. Uchaguzi huu pia utatengeneza legacy, kwa neno la Kiswahili urithi mwema kwa uongozi na utawala bora wa siasa na demokrasia wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi napenda kusema ninapongeza yaliyopo, na pale penye kasoro hakuna binadamu aliyekamilika. Tukosoane kwa dhamira ya kujengana, si kwa dhamira ya kukosoana ama kudhalilishana.